Baada ya hiyo jana kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutangazwa hadharani mbele ya mashabiki maelfu waliojitokeza kunako dimba la Estadio Benjamin Mkapa, ambako kwa kiasi kikubwa tuseme dimba lilitapika na kujaa nje tena. Kulikuwa kuna idadi kubwa ya mashabiki ambao walikosa nafasi ya kuweza kuingia kunako dimba la Benjamin Mkapa, na pasi na shaka sherehe yao ilikuwa ni nzuri, sherehe kali, sherehe nzuri ambayo ilinogeshwa sana, na baadhi ya mambo pia ambao walifanikiwa Simba ni pamoja na organizing, namna ambavyo waliorganize shughuli yao, na pasi na shaka ilikuwa shughuli bora sana. Na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kilitambulishwa, kabla sijaja kwenye mambo kadhaa ambayo Simba walifanikiwa sana kwenye tamasha lao. Kikosi cha Simba cha msimu 21 na 22 kikiwa kwenye picha pamoja, wachezaji kadhaa, magolikipa watano, mabeki 13, viungo 20, viungo wako jumla ya wachezaji wako 31, na pasina shaka magolikipa watano na wengine kama upande wa mabeki wako 8, na kwa kiasi kikubwa pia upande wa viungo wengi kweli kweli kuliko nafasi nyingine yoyote ile wako kama 12, lakini upande wa washambuliaji wenyewe wako 6. Washambuliaji wa Simba wako 6. Hilo ndo kosi zima la mnyama Simba. Na kutajia katika nafasi tofauti tofauti kwa wale ambao walitambulishwa na nafasi zao tofauti tofauti. Magolikipa watano wa Simba katika msimu wa 21 na 22 ni Aishi Salum Manula akiwaongoza wengine akiwemo Beno David Kakolanya, golikipa namba 3 akiwa ni Ali Salim, yuko Feruz pamoja Jeremiah Kisubi ambaye ametokea Prison na kusajiliwa na mnyama Simba. Lakini mabeki wa wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 21 na 22 kuna ongezeko ama kuna ongezeko katika nafasi hiyo. Yuko Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Gadiel Michael, Sergie Pascal Wawa, Joash Onyango, Kennedy Juma Wilson, Erasto Edward Nyoni pamoja na Enock Baka. VIUNGO ni Jonas Gerard Mkude, Abdulkassimu Swamadu, Mzamiru Yassin, Saidi Kanut, Amasadio Kanut, Rally Bwalya, Bernard Morrison, Jimmson Mwanuke, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Tadeo Lwanga, Hassan Dilunga pamoja na Duncan Nyoni. WASHAMBULIAJI ni John Raphael Bocco, Chris Mugalu, Medie Kagere, Ibrahim Aji Migomba, Kibu Denis pamoja na Yusufu Mhilu. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 31 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo kwa msimu 21 22 inakwenda kukabiliana na rekodi yake nzuri ya msimu uliopita wa 2021, huku pia ikitegemewa kuweza kushuhudiwa ushindani mkubwa wa namba, huku ikishuhudiwa pia na kutarajiwa kuweza kushuhudiwa ushindani mkubwa pindi ambako kwa kiasi kikubwa pia inaweza kuwa na ugumu wa kiasi chake kutoka kwa kocha Didi Gomes da Rosa kuweza kudhibitisha na kudhihirisha ubora wa msimu uliopita, huku pia wakiwakosa wachezaji kadhaa. Simba Day. Walichonifurahisha viongozi wa Simba hawakuelekeza nguvu kuwaza tamasha kwa kuziba pengo la Haji Manara pekee, bali waliwekeza nguvu katika kuwaza namna ya kuongeza ubora, hadhi na tamasha lao kama pale walipoishia mwaka jana. Sijui walikuwa makubaliano ya namna gani, na kete ya kwanza ya ushindi ni ile waliosukuma kwa kuwa join Clouds Media kwa maana CMG. Nani asiyejua viwango vya Clouds Media inapokuja swala la matamasha yanayohusisha burudani? Clouds ni wafalme wa hilo. Pengine changamoto yao pekee ilikuwa ni namna ya kuweka burudani ijaye kwa 100% kwenye tukio linalohusisha mchezo wa mpira wa miguu. Promotion ilikuwa babu kubwa. Safari hii Simba hawakuamini kwenye brand yao pekee kama ingeweza kuwavutia watu kujaza uwanja. Waliweka kwenye matangazo, kelele zikapigwa na watu wakaita uwanja, watu wakaitika, uwanja ukafurika, tofauti na mwaka jana. Nadhani mpangilio wa matukio ukakupokezana MC sound ubunifu ulikuwa wa viwango vya juu sana. Changamoto ilikuwa kwenye time management. Kuna ubunifu waliuweka kwenye utambulisho wa wachezaji, lakini baadaye ukaonekana unakula muda, ikaanza kukimbizwa. Kimsingi viongozi wa Simba wamekuwa wajanja kidogo. Lile swala la Simba Day Itakuwaje bila Haji Manara? Wamelijibu kwa kurudisha swali lingine kwa wadau. Wao hawakufuata mrithi wa Haji Manara wa kufanya kama Manara ilivyokuwa anafanya. Sio wajinga, wanaweza wasiseme hadharani, lakini moyo wanaujua ni ngumu kumreplace Manara anachokifanya. Walichofanya wao ni kubadili muundo wa tamasha kutoka mwanzo mpaka mwisho, na sasa swali limerudi kwa wadau. Kwa muundo ule wa tamasha la Simba mwaka huu, kuna pengo la Haji Manara? Ni swali la kuulizwa kidogo tu na kuweza kuhoji, huku pia tukiendelea kurelax, kuendelea kusherehekea na kuangalia burudani kubwa, huku pia ukiwa na marejeo unaweza kuendelea kufanya marudio ya kile ambacho kimechukua nafasi katika tamasha hilo ambalo limeonekana kuwa tamasha bora. Hawa ndo waanzilishi wa haya matamasha, na pasina shaka wamelileta kwenye hadhi kubwa zaidi ya ile inayostahili, huku pia kukiwa na uelekeo wa yale ambayo yalikuwa yakikusudiwa. Pengine lisingekuwa tamasha bora kama lisingekuwa limeandaliwa kwa ubora wa hali ya juu. Hongereni wote mlioshiriki kwenye show kubwa. Hongereni wote mlioshiriki kwenye show kama hizi. Inafikiri ama nafikiri kuhusiana na mbungi lililopigwa, huenda ikawa nyakati bora na nzuri kuweza kuangalia na kushuhudia ni kitu gani ambacho ingeweza kuwa na wakati bora kutoka kwa Simba kuja kwa mashabiki zao. Mashabiki walionyesha moyo wa dhati, waliitwa wakaitika. Wachezaji wana kazi ya ziada ya kuweza kuwalipa mashabiki zao huko tunakoelekea katika michezo tofauti tofauti. Sina shaka yoyote, liko jambo la kujifunza katika kile ambacho kinatazamwa. Matamasha yote yametikisa Afrika bila ushabiki. Niambie lipi tamasha bora zaidi kwa mwaka huu kati ya Simba pamoja na wiki ya wananchi? Ni kitu ambacho pia unaweza ukanieleza moja kwa moja na kwa kiasi kikubwa pia kuwa kwenye mtazamo wako nyama kwa kiasi kikubwa pia unaweza ukasema tarehe 25 hapatoshi kunako siku ya ngao ya jamii kunako dimba lile lile la Benjamin Mkapa, ambao wote pia wamefungwa kwenye mchezo ya kirafiki katika siku hizo ambazo walikuwepo, na hivyo nasubiri kuweza kuangalia nini ambacho kilikuwa na nafasi zaidi kwa upande wa mnyama Simba kwenye tamasha lao la Simba Day, na vyovyote vile lazima uangalie one team one dream kama ilivyo kauli yao, ni kitu gani ambacho kwa upande wao pia kimeweza kuchukua nafasi, na vyovyote vile mashabiki ni wa kushukuriwa sana kwa kile ambacho wamekifanya, wakirejesha na kuonesha upendo wa dhati kwa wachezaji pamoja na timu kuweza kuitikia na kuweza kujitokeza kwa wingi, kitu ambacho pia kimetengeneza uzuri wa tamasha lenyewe na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kurejesha kile ambacho kilikuwa kikitazamwa na kuweza kutengeneza uhusiano mkubwa baina ya mchezo wenyewe, lakini pia kile ambacho kimechukua nafasi. Kocha anaonekana katika masuala kadhaa pia akisema kuna marekebisho anatakiwa kwenda kuyafanya katika eneo la ushambuliaji kwa sababu ya namna ambavyo alishindwa kutumia nafasi, lakini pia kuweza kufunga katika tamasha hilo. Kikosi cha Simba cha wachezaji 31 ndicho ambacho nimeweza kukutajia. Hapa sina shaka kocha Gomes mwenyewe anasema tumepoteza mchezo sababu ya washambuliaji wetu wamepoteza nafasi, wameshindwa kuzitumia nafasi tulizotengeneza, ndio maana tumefungwa. TP Mazembe, kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa. Ni wazi kwamba vilabu vyetu hapa nchini vinapaswa kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa TP Mazembe, hasa haikuwezekana walipofanya ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Kama nataka kufanya vyema kimataifa, chukua Simba na Young Africans, changanya zote, lakini bado hujafikia ubora wa TP Englebert Mazembe ambao kwa kiasi kikubwa pia unaweza kusema nyakati bora na nzuri ndivyo ambavyo zimeweza kuwa mechi nzuri sana kweli. Kipimo ni tosha kwa Simba katika michuano ya ligi mabingwa Afrika, ligi kuu soka Tanzania bara. Historia imeendelea kuandikwa, Simba haijawahi kumfunga TP Mazembe. Ni kweli Simba imekutana na timu nzuri sana kwa level yao, kuna kazi mwalimu anapaswa kufanya katika kiwanja cha mazoezi. Aishi Salum Manula anafanya uzembe mwingine kutoka kwenye mechi mbili mfululizo za kirafiki. Katika mechi dhidi ya Aigle Noir pia alitoa golini akafungwa na imejirudia pia kwenye mchezo wa Mazembe. Simba ina timu nzuri sana kwa wachezaji wapya, bado wapewe muda wazuri sana. Tamasha la mpira nchini ni moja tu, Simba Day. Hakika ni zaidi ya tamasha, historia wameandika. Hongera Simba na mashabiki wake kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho wamekifanya.